Kwa mara nyingine tena, nafahamu kwamba kama vijana, kama wanadamu, changamoto na hali za kimaisha kuwa ngumu, wakati mwingine kuwa nzuri ni jambo la kawaida sana. Leo sasa nataka nizungumze kitu kimoja cha msingi sana. Kitu chenyewe kinasema ni self esteem au tunaweza tukasema kujithamini. Leo nitazungumzia umuhimu wa kujithamini. Tafiti zinaonyesha kiwango cha thamani ambacho unajipa ndicho hicho hicho watu watakupatia. Kwa hiyo ukijipa thamani ya chini na watu watakupa thamani ya chini. Na leo labda niseme kitu kimoja cha msingi sana. Haijalishi unapitia changamoto kiasi gani, haijalishi unapitia magumu kiasi gani, jambo ambalo hautakiwi kulipoteza ni thamani yako, kwa sababu hayo yote ambayo tunayapitia ni swala la muda. Wazungu wanasema nothing is permanent, hakuna jambo la kudumu. Kwa kusisitiza ninachokifundisha leo hii, aliyewahi kuwa rais wa Marekani kati ya mwaka 1933 mpaka 1945, Eleanor Roosevelt aliwahi kusema "No one can make you feel inferior without your consent." Hakuna mtu ambaye atakufanya ujihisi mnyonge nje ya matakwa yako. Kwa hiyo hii inatufundisha ya kwamba hali ya kudharaulika, hali ya kutokuwa na thamani mbele za watu, haya yote yanaanzia ndani mwetu. Lakini pia kwenye mafundisho yetu inaonyesha kabisa kwamba mwanadamu ameumbwa aje kuwa msimamizi wa vitu vyote ambavyo tunaviona kwenye huu ulimwengu. Hii ina maana kwamba Mungu ametupa thamani kubwa sana. Hivyo sasa, ninawaomba sana, hata upitie changamoto gani, hakikisha haupotezi thamani yako. Ni hayo tu. Ni mimi mwalimu wako, lakini pia ni mkulima.